Oh yeah. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm. Ilivyojulikana kwako sijiwezi,
Baby.
chizi wa mapenzi,
Oh.
Umesahau simu yako.
Thanks.
Afu unapenda kujihudumia mwenyewe. Kama vile mimi sipo humu ndani. Si unajua jinsi ninavyokupenda mume wangu.
Hata mimi nakupenda sana.
Kweli. Basi sawa. Naomba ukienda kazini usichelewe kurudi. Maana mimi nishachoka kukaa humu ndani muda mrefu peke yangu.
Ndio mtu wa wasiwasi. Nitawahi kurudi. Kitu kingine, nitakuletea zawadi nzuri unapenda kila siku.
Kweli.
Yeah.
Asante.
Love you.
I love you too.
Bye.
Bye.
Ah.
Ulipaswa kunipa nafasi, nikueleza lo ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha.
Angel! Angel!
Mama, kile tu kanji jamani, utafikiri ni kiziwi.
Kwa hiyo unanipangia nini cha kuongea?
Hapana, shama.
Sijafuata salamu hapa. Hivi Angel, ujisikia aibu mwanangu wewe? Miaka 4 sasa, lakini huna hata mtoto. Una aibu wewe?
Lakini mamangu, si mipango ya Mungu mwenyewe.
Mnafiki mkubwa wewe. Mipango ya Mungu miaka 4. Sasa naomba nisikize kwa makini. Nimeshakutafutia mwanaume. Kwa hiyo jiandae kuanzia sasa utaenda kuishi naye.
Mama.
Mama kitu gani? Na leo nimekuja naongea hivi. Nikija siku nyingine utonielewa.
Mama. Mama. Kwani mimi nimekosea nini mamangu? Hivi mimi ni mwanae kweli? Ah. Kwani wangapi hawana watoto? Dunia nzima wana watoto. Ah, mimi tu kila siku mimi tu. Ah, mimi hata sijui natafuta nini kwa kwangu.
Angel.
Be.
Inaonekana uko sawa.
Ndio, sipo sawa. Mama leo alikuja na kama unavyomjua, yaani amekuja amepiga makelele huko nje, kila mtu na amesikia. Kwa kweli mimi nishachoka.
Kwa hiyo na swali la kila siku anadai mjukuu, si ndio?
Ndio mume wangu. Lakini mume wangu, wewe kwa sasa ulikuwa unafikiria nini? Maana mimi kwa kweli hizi fedha nishazichoka.
Mimi ninachokiwaza, tuende tu hospitali tukapima afya zetu, tujue nini shida. Alafu baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa mume wangu, hilo ni wazo zuri.
Alafu kitu kingine Angel, mimi sipendi kuona kwa mtu mwenye mawazo. Napenda uwe na furaha muda wote kwa sababu ndio furaha yangu.
Sawa mume wangu, nimefurahi ulivyowahi kurudi. Unifariji kidogo.
Bila shaka bado hujala.
Nilikuwa nakusubiri.
Basi tuwe tukale.
Sawa.
Unapika nini?
Nakupikia chakula kizuri unachokipenda.
Chakula.
Ndio.
Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi, macho yanabubujika macho.
Mr. Bashi
No.
na Mrs. Bashi. Kwanza niwape hongera sana, maana ni watu wachache sana ambao wanaongozana na wake zao kwa ajili ya kuja kupima magonjwa makubwa makubwa kama haya. Hongereni sana. Lakini tumeweza kucheki afya zenu kwa pande zote mbili, namaanisha Mr. Bashi pamoja na Mrs. Bashi. Tumewaangalia kwa 80% mko vizuri, lakini pia nianze kwa Mrs. Bashi hapa, hauna tatizo lolote lile, hongera.
Asante.
Kwa Mr. Bashi hapa kidogo kuna shida
Si ndo wewe ulosema.
kwenye upande wa uzazi. Tumekucheki lakini tunaona mbegu zako hazina rutuba za kufanya mkeo aweze kupokea mimba au kubeba mimba. Na hiyo ni changamoto tu ya kibinadamu na inaweza kumtokea mtu yoyote yule. Kwa hiyo tuchukulie ni kama changamoto na kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo tumeangalia, tumeona kabisa kwamba upande wako wewe ni kwamba kidogo kuna hitilafu, lakini kuna dawa ambazo nimekuandikia hapa utatumia ndani ya mwezi mzima, na ukishamaliza basi ukija tucheki tuone maendeleo yanakuwaje. Lakini kwa upande wa Mrs. hapa kuna dawa ambazo nimeziandika na wewe zitakufanya uweze kupokea mimba kwa uharaka zaidi. Kwa uharaka. Kwa hiyo hili swala sio la kupona haraka haraka. Litachukua kidogo muda, lakini itabidi mkubaliane na matokeo. Sijui kama tumeelewana.
Ndio.
Basi hii ni dawa.
Labda mimi niseme neno tu dokta kwamba tunashukuru sana kwa msaada wako, na hata hivyo kwa ukarimu wako pia na elimu ambayo umetupatia. Tunashukuru sana.
Usijali, ndio kazi yetu, na masaa 24 mkihitaji huduma karibuni, tunawakaribisha. Nadhani Bashi tunafahamiana vizuri.
Asante.
Karibuni tena. Bye.
Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby.
Sasa kwa nini unipotezea muda wangu? Aliyekuwa ulikuwa unajua kwamba uko ndio mwenye matatizo. Kwa nini usingeniambia ukweli? Hivi ni mwanaume design gani? Hii nashindwa hata kuelewa mpaka sasa hivi.
Lakini
Lakini nini? Kipi utakachokibadilisha kwa sasa? Miaka 4 unaishi na mimi na uongo, si ndio hivyo? Ina maana unataka kuniambia ulikuwa hujui matatizo yako? Yaani hata siamini kama ni wewe kweli. Ulikuwa unaniektia mwenyewe. Ukija unanipenda. Si ndio hivyo? Kwa sababu tu ulikuwa unaficha maovu yako.
mbona ongea maneno makali kiasi hicho?
Ndio. Naongea maneno makali leo hii. Lakini yale maneno alikuwa anakuja kuongea mama yangu kila siku ananinyima raha na furaha. Ulikuwa unaona ni ya kawaida sana. Ukaamua kunificha kila kitu. Kwa hiyo ule upendo, furaha ulikuwa unanigia vitu ni maigizo. Lakini ulikuwa unajua matatizo yako. Sasa kwani tulienda hospitali? Tuenda kufanya nini kule?
Sawa basi Angel, lakini nilikuwa naomba unipe nafasi ya mwisho nikuelezee kila kitu.
Nafasi gani tena? Miaka 4 ulishindwa kuongea chochote kile. Ulishindwa kusema ukweli wako.
Nipe angalau dakika 5 tu.
Dakika 5 eh? Miaka 4 haijakutosha. Nikuongeze na dakika 5 tena, si ndio hivyo?
Miaka 4 na kuvumilia, kwani usiniambie muda wote huo matatizo yako? Sikia nikwambie. Mimi sasa hivi nafasi ya kumpa ni mamangu peke yake. Kwa sababu nahisi ndio alikuwa anajua ukweli na kila siku alikuwa anajaribu kunisisitiza nitoke hapa. Yaani leo ndo nakuja kujua ukweli kwamba kwa wanaume wengi wenye hela huwaga wanatumia pesa zao kwa kuwapumbaza watu, sijui ni kupumbaza. Mimi hata sielewi. Ulinipumbaza. Ukawa unaonyesha furaha, kunipa kila kitu unachokihitaji ili tu nisijue ukweli wako. Si ndio hivyo? Kwa sababu una pesa.
Hapana Angel, usifanye hivyo. Naomba unipe nafasi nikuelezee kila kitu.
Sina hiyo nafasi kwa kweli, naomba unisamehe. Sina muda wa kupoteza tena kwako. Sasa hivi nitakaye msikiliza ni mama yangu peke yake. Kumsikiliza na kumpa anachokitaka. Nitamsikiliza kwa chochote kile anachokihitaji nitakifanya, ila sio kwako tena.
Angel.
Nishamkosea sana mama yangu mimi eti. Kila siku alikuwa anakuja hapa anaongea namuona kama chizi. Nilikuwa namuona kama mkosefu. Kumbe ndio alikuwa hivyo sahihi kwangu, sio wewe. Nenda kumpa nafasi mama yangu sasa hivi.
Angel. Angel.
Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama, si ndo wewe,
Kama nilivyokuambia kuhusu lile swala kuhusu mwanangu, na mwanangu mimi nimeshaongea naye. Kwa hiyo jiandae kuanzia sasa, muda wote nitakuja kukukabidhi. Ila sasa ninachokiomba, mambo yawe mazuri, kwa sababu mwanangu amekaa na yule mwanaume miaka 4.
We acha bwana.
Ameshindwa kumpa mimba, na mimi tumaini langu kubwa ni wajukuu. Kwa hiyo naomba usiniangushe, na ninakuamini sana, najua huwezi kuniangusha.
Mama, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani ondoa shaka, yani hilo kwanza hesabia limeisha. Wewe tu kama mwanao yupo basi unaweza kumleta. Kwa sababu unajua mjukuu ni baraka eh. Unajua nyumba hii mara iko huku, mara huku, mara na ninja, mara kangulia kikombe, mara bibi kakuchezea chezea masikio.
Ndio hivyo, nakutegemea wewe. Umeona hapa ninavyokaa mpweke, sina hata mtu wa kukaa naye.
Kweli na hii nyumba kubwa hii.
Kwa hiyo nakutegemea wewe, naomba usiniangushe.
Ah, hilo limeisha. Hilo limeisha. Mimi sidhani kama kuna lingine zaidi. Yaani wewe ni swala tu aje. Mimi tuanze maisha mapya.
Sawa, nategemea jambo lizuri.
Ah, mimi na wewe tena. Wewe mlete tu mtoto basi, mimi tujue tunafanya.
Haya, sawa, haina shida.
Angel.
Ah, nini lakini? Wewe mbona king'ang'anizi? Si nikwambia uniache.
Usifanye maamuzi haya magumu kiasi hiki.
Unataka nifanye nini? Niendelee kukaa na uongo wako? Kwa nini usiniambie muda wote huo?
Sawa basi, nipe nafasi nikuelezee kila kitu.
Sasa nikwambie. Nafasi iliyobaki ni hii. Tafuta mgumba mwenzako uishi naye, lakini sio mimi tena. Hebu achia bwana.
Angel. Angel. Angel.
si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama, si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kifo. Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi, macho yanabubujika machozi. Oh. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Maamuzi yako ya mwisho ndo yalonivunja moyo baby. Baby, ulipaswa kunipa nafasi nikueleza ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi.
Paswa kunipa nafasi nikueleza lo ndani ya nafsi, ila bado kunipa nafasi. Si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kiama? Si ndo wewe ulosema hutoniacha mpaka kifo? Ila sawa, nitapona, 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 ila sawa, nitakona, nitakona, nitakona. Oh, oh, oh. Nitapona, pona.
Wewe tena.
Mama, shikamoo.
Sina shida salamu yako. Umefuata nini?
Nilikuwa namuuliza mke wangu Angel, si nimemkuta.
Mke wako? Wewe una mke? Hivi wewe mtoto kwani uelewi wewe? Unataka mtu aongee kwa design gani uelewe? Eh? Wewe mtu wa design gani? Una aibu wewe? Hebu jiangalie kwanza ulivyo. Mwanaume unaonekana mstaarabu, mkaka mtanashati, kumbe mgumba. Yaani hapo ulipo unasubiria kuolewa tu. Umekaa na mwanangu miaka 4, umeshindwa hata kumpa ujauzito. Saizi namuulizia mke. Unajua thamani ya mke wewe?
Lakini mama, mbona unaongea maneno makali sana kiasi hicho?
Alafu nishakwambia usiniite mama. Mimi siwezi kumzaa mtoto mgumba kama wewe. Mwangalie midevu yake kwanza, kastili waya. Hivi unaweza kukaa na mwanangu wewe? Kama ulishindwa kumfurahisha mwanangu, huwezi kunifurahisha mimi.
Angel, mke wangu, nimekufuata tukaishi wote tena. Naomba unisamehe.
Hivyo mbona sio mstaarabu? Sio mwelewa. Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu makelele mtindo mmoja vipi kwani? Una mke hapa? Nani mke wako?
Ilivyojulikana kwako sijiwezi, nikaonekana chizi wa mapenzi, moyo umejawa na simanzi.
Mama, ongea basi na mwanao.
Koma, nishakwambia mimi sio mama yako, afu siwezi kuzaa mtoto mgumba kama wewe. Hivi kwa nini usikii wewe? Eh?
Alafu mimi nahisi labda utakuwa na matatizo ya kutokusikia. Nilivyoondoka kwa nilishakwambia, haya ni maamuzi yangu ya mwisho, siwezi kuyabadilisha kamwe. Haya, kilichokuleta hapa ni nini tena? Hivi unavyofikiri mimi naweza nikaishi naye mgumba? Aya, nikisha kwako napata kitu gani? Faida gani nayoipata mimi?
Afu Angel, mimi nahisi wewe unamchelewesha.
Mpe anachostahili.
Nipe nafasi basi.
Makubwa juu.